Wala hakujua shule, wala hajui mambo ya shule. Sasa hii roho ndio huyu hataki shule. Huyu hata hakuna mizimu yote hapa. Hata kwa mizimu hakuna. Ni roho ya kama mama akaniangalia, wasi unajua anakuwa hata anaanguka, mwambia kama angeanguka mahali tu nimekulakia hapo kwa gari, hangenishika mkono. Vile mimi najua huyo hata hakuna kitu. Kakuja hapa nikamtengeneza chai, kakunywa, alikuwa anakataa chakula. Sasa huombi, hivi mtoto amepona, sema kunywa chai basi. Kwa amepona hivi. Mpaka leo mtoto alimepona. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna mambo mengine si ati usinde kuki, au hii ni ya kufunga na kuomba. Unafungia nini? Wewe unaenda kufunga, umebeba mother in law kwa mgongo. Umebeba wifi kwa mgongo. Umebeba jirani kwa mgongo. Umebeba kama ni kazini, umebeba secretary kwa mgongo. Hiyo maombi itasikika hata kama umefunga. Haleluya. Unajua mambo ya kufunga lazima uwe moyo mweupe. Ndio Mungu atazungumza na wewe. Haleluya. Na ndipo siku moja tulikuwa Narok. Wakati nilikuwa nahubiri Narok. Hiyo boma, kuna boma ilikuwa na wanawake wawili. Hii mama mwingine amesema anafunga na kuomba, anataka kumwona Mungu. Haya, kufika saa, maana hapo kuna maziwa nyingi tu. Sasa si lazima ng'ombe zimekamuliwa, mbuzi zimekamuliwa, kondoo zimekamuliwa, maziwa ichemshwe. Kufikia saa 5 baada kwenda kushika maziwa namna hii, sijui ilifanyika namna gani. Kateleza, kaanguka. Haona bibi mwingine mwenzake anakuja kiniita, ho, fulani fulani karibu na chuku nyumba sijui nini nini. Hata nasikia si alikuwa amefunga. Sasa si alikuwa anasema nataka kumuona Mungu, si ndio Mungu ndio huyu? Bwana asifiwe sana. Nyinyi huyu mama amefunga. Wewe ni bibi mkubwa, huyu ni bibi mdogo, na mnanyang'anyana bwana. Sasa mmeona Mungu ndio huyu. Sasa huyu amechomeka, Mungu anamwambia oh, hapa si kwako. Mungu anamwambia hapa si kwako, nimekuja uchomeke uende kwenu nyumbani. Sasa unajua kuna mambo mengine ati si mpaka tung'ang'ane tufunge na kuomba hata sijui nini, sijui nini. Wewe mwenyewe unaangalia huyu Mungu hataki hii, rudi hapo. Haleluya. Mungu hataki hii, rudi hapo. Tasaga shaki bonyeke mgange hicho. Mtasema nini hapo? Mtu.